Naam, mambo vipi? Ni siku nyingine tena na ni kwa mara nyingine ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Davistar Mata Media, na hiki ni kipindi chetu bora kabisa cha mikasa ambapo tunakutana na watu tofauti tofauti, sehemu tofauti tofauti kwa ajili tu ya kujuzana yale yote yaliyokuwa mema, watu wamepitia changamoto tofauti tofauti, lakini leo hapa tuko na dada hapa, naweza kusema dada pia mama, kutokana na kila mtu ambavyo tumezidiana umri pia. Kwa tuko naye hapa anaitwa Nabii Neema, tuko maeneo ya Chanika, yuko na mengi ya kuzungumza hapa na yuko hapa kwa ajili ya kutuambia kile ambacho yeye ametuandalia kutuambia leo. Na nyuma ya kamera mimi aliniambia kwamba yuko na ujumbe ambao ameagizwa na Mungu kuja kuliambia taifa kuhusiana na kile ambacho yeye ameambiwa. Kwa huo ujumbe ni upi? Yuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na sisi na yuko hapa kwa ajili ya kutuambia kile ambacho yeye ameambiwa aje atuambie. Kwa hiyo tuko naye hapa na tunazungumza naye. Habari yako mtumishi?
Mungu ni mwema.
Sawa sawa, naona kabisa mambo yanaenda.
Ni kweli namshukuru Mungu.
Chanika, hapo tupo Chanika sehemu gani? Maana tulizunguka sana.
Chanika mwisho kabisa, mtaa wa Rubakaya, njia ya kwenda kwa Zungu.
Okay. Sawa, sasa kuna vitu uliniambia kwamba upo ujumbe ambao wewe ulipewa na Mungu kuja kuwaambia watu hasa taifa. Nikatamani sana kuufahamu huo ujumbe, lakini ukasema tukifanya kipindi tutafahamu. Na mpaka sasa hivi nafikiri hata yule ambaye anatutazama pia naye ana hamu ya kujua huo ujumbe ni upi hasa.
Mimi nimepewa jumbe mbili, upande mbili, upande wa makuhani na upande wa taifa. Ndo kile ambacho Mungu alichoweza kuniagiza, kaniambia niweze kupaza sauti kwa ajili ya taifa na hata upande ambao wa makuhani. Ndio kile ambacho nilichokuwa nimepewa.
Kwa asiyefahamu, kuhani ni nini?
Kuhani maana yake ni watumishi wa Mungu, wanaosimama madhabahuni wa Mungu, ambao unaweza kusema wachungaji. Kwa sababu kuna manabii, kuna mitume, kuna wainjilisti, kuna walimu na kuna wachungaji.
Okay.
Kwa kuhani maana yake unaweza kusema ni mtu ambaye anaichunga kanisa.
Okay. Sawa. Ujumbe huo sasa hasa ni nini? Maana tumekuwa na hamu ya kusikia huo ujumbe.
Ujumbe kile ambacho Mungu alichoweza kuniambia niweze kupaza sauti kwa ajili ya taifa, aliniambia akanituma niweze kuongea, akasema mbona watu wanalalamika sana na mioyo yao baada ya kuelekeza mioyo yao kwa ajili ya Mungu, wanaelekeza kuhusu mwanadamu au tumaini. Baada ya kumtumainia Mungu, wanamtumainia mwanadamu. Na wamekuwa na malalamiko sana kuhusu kiongozi. Badala ya kuweza kumwambia Mungu shida zao, wanamwambia mwanadamu. Na Mungu akanasema yeye humweka yule mtu ambaye ampendaye kwenye kiti cha ufalme, na yeye humweza kumshusha yule ambaye anayemtaka kumshusha.
Ndio.
Na akawa anasema kuwa Mungu ndani ya mioyo yao wamejaa manunguniko makubwa sana, na kuhusu kiongozi wanalalamika mno. Na anasema hivi, je, mwanadamu anaweza kumwokoa mwanadamu mwenzie? Je, mwanadamu anaweza kumponya mwanadamu mwenzie?
Sawa.
Je,
Wakati sasa yote hayo yanaendelea, unaendelea kuyafafanua, unaendelea kutupatia.
ehe, mhm,
Kuna mtu anaweza akajiuliza, labda anauliza kwa niaba ya yule ambaye anajiuliza sasa hivi pia,
mm, mm, mm,
labda huo ujumbe uliwasilishwa kwako kwa njia zipi?
mm,
Yani ni kwa namna gani ambavyo uliweza kucommunicate baina yako wewe na Mungu ambaye alikupa huo ujumbe?
mm. Aha, ilikuwa siku nilikuwa nimetoka kwenye ofisini. Baada ya kurudi nyumbani, kama kawaida yangu waga labda nina lazima tatulia sitting room, ila siku hiyo Mungu hajanipa kibali. Kiukweli maana yake nilipitiliza moja kwa moja chumbani kwangu, nikawa nasukumwa ndani kuwa niweze kuomba. Nikapiga magoti nikaomba. Baada ya kuomba Mungu sasa akawa anasema na mimi.
Alivyokuwa anasema na mimi akaniambia kuhusu majira. Akaniambia yeye ni Mungu wa majira na nyakati. Sasa wakati ule ambao anaambia chukua daftari, peni na daftari uweze kuandika, nikaandika majira na nyakati. Ndio pale Mungu akaanza kuongea na mimi sasa. Ndio pale nguvu ya Mungu ilishuka ambao kubwa. Nadhani ungekuwa na huduma kinabii ungeweza kuelewa ambacho ninachomaanisha. Ikashuka ile nguvu kubwa. Ilivyokuwa imeshuka nguvu kubwa, ghafla nikahamishwa. Yaani unakuwepo haupo ile kama kawaida, unahamishwa katika ulimwengu mwingine. Kwa hiyo unabaki kuna connection nyingine sasa. Yaani sio ile connection ambayo ile ya hali ambayo ya kawaida. Kwa hiyo ndo pale sasa ndo Mungu akawa ananiambia sasa kuwa kuna hiki na nikaa naoneshwa. Kwa vitu vingine siwezi kuongea, ni siri yangu mwenyewe. Kwa kuna hiki na hiki, 1 2 2 3. Umeelewa? Ndo akawa ananiambia kuwa asili ya Mungu imewaka. Umeelewa? Kuwa yani watu badala ya kuelekeza mioyo kwa ajili ya kumwangalia Mungu, mioyo yao wamemwelekezea nani? Mungu. Kwa badala ya kuweza kumtazama Mungu, ile sasa wanamwangalia nani? Mwanadamu. Kwa imani yao wameweka juu ya mwanadamu. Na sasa wanalalamika sana. Kwa wanalalamika, wanalaumu, wanasema kuwa rais anafanya hiki na hiki. Ndio Mungu akaniambia hivi, ni nani ambaye anaweza kubadilisha majira? Tukarudi kwenye pale ambapo ananiambia. Anasema ni nani ambaye anaweza kubadilisha majira? Je, ni nani ambaye anajua majira yangu? Simenielewa? Ndio akasema mimi ni Mungu wa majira. Simenielewa? Anasema mimi ninambariki yule ambaye ni mtakaye. Simenielewa? Anasema hakuna mwanadamu ambaye anaweza kumbariki mwanadamu, wala hakuna mwanadamu ambaye anaweza kumuinua mwanadamu mimi, mwanadamu mwingine. Simenielewa? Ndio Mungu akawa ananiambia vitu kama hivyo sasa. Ndio akawa ananiambia kuwa yeye huweza kumuinua yule ambaye anayemtaka. Na akasema hivi, mimi ndiye ambaye nimemweka kwenye kiti cha ufalme, na mimi humweka yule ambaye kwenye kiti cha ufalme, yule ambaye ni mtakaye. Na mimi ndiye ambaye na uwezo kumshusha yule ambaye anataka kumshusha kwenye kiti cha ufalme. Mbona wanalalamika? Mbona wananungunika? Badala ya kuniangalia mimi Mungu, wanamwangalia mwanadamu. Je, yeye ana uwezo kuweza kuinua maisha yao? Je, yeye ana uwezo kuweza kuwabariki? Anasema mimi ni Mungu ambaye niwezaye kumbariki mtu.
Ndio. Sawa sawa. Sasa huo ujumbe kitaifa huo sasa. Huo ujumbe ulikuwa ni kitaifa sasa.
Kwa hiyo ndo akaniambia kwa nipaze. Nia ya Mungu nini maana yake? Watu waache, wageuze mioyo, waache malalamiko. Na Mungu akawa ananiambia hivi, yani nadhani akawa anaongea kwa anasema kuwa wanasema kuwa yeye ndiye ambaye anayefanya kuwa mambo magumu. Kwa sababu anasema yeye ni Mungu ambao wa majira, si ndio? Kwa yeye si kwamba ndio anayesababisha kuwa mambo magumu. Anasema asomaye na asome aweze kujua majira ambayo yalikuwepo. Si umeelewa? Ndio mpaka akanitoa mfano akasema Danieli alisoma vitabu na akafunga, akajua majira ambayo yapo kwa wakati huo. Kwa yeye Mungu ndiye ambaye anaweza kuruhusu majira, si mwanadamu. Umeelewa? Na akanasema kuwa yeye ndiye ambaye anaweza kumuinua mtu mwingine. Na akasema hivi, na hata neno ambalo la mwisho akasema, na hata kama akiweza kuondoka akimaliza wakati wake, hali itakuwa iko vile vile. Ndio maana kuna mambo mengine nasema, kuna mambo mengine ambayo yamefumbwa siwezi kuongea zaidi, umeelewa? Anasema yatakuwepo yako vile vile, na tunakoelekea yako ambao mambo magumu zaidi, yanakuja mambo mabaya zaidi.
Tunakoelekea.
Ehe. Kwa kama wanasema, kama wanadamu wanasema kuwa yeye ndiye ambaye anayesababisha hali inavyokuwa, atamaliza wakati wake na hali itakuwa ni mbaya zaidi ya hivyo ambavyo tunavyoona wakati huu.
Hata kama akija huyo ambaye wanamtaka wao.
Ehe, kwa sababu ni majira.
Hajaelekeza ni namna gani sasa kitu gani cha kufanya ili mradi.
Ndo pale sasa sema wanadamu, kwa sababu mpaka Mungu anaongea, maana yake mioyo wamemwelekeza. Hakuna kitu ambacho Mungu hapendi uweze kumpa utukufu mwanadamu. Mungu anataka umpe utukufu yeye, sehemu yake umpe yeye. Kwa maana yake asili ya Mungu imepanda, kwa sababu maana yake wanadamu badala kuelekeza mioyo yao Kwa ajili ya Mungu. Unajua kwa Mungu ndiye aliyekuumba, baraka zako anazo Mungu. Mungu ndiye ambaye anajua hatima yako. Kwa hiyo yeye anataka umwelekezee yeye. Simeelewa? Umwamini yeye na umwombe yeye. Kwa solution ni kwa ajili ya watu kurudi kwenye kusudi la Mungu, ili kwa ajili ya kwanza kumwangalia Mungu yeye na kumwomba yeye, sio kupeleka kwa malalamishi kwa mtu hawezi kukusaidia, kwa sababu Mungu hata kama ukilalamika mwanadamu hawezi kukusaidia, ila Mungu ndiye ambaye anaweza kufanyaje? Kukusaidia kwenye tatizo, sababu ndiye ambaye anayejua, anajua kuhusu baraka yako, anajua kila kitu kuhusu maisha yako. Kwa hiyo Mungu anachoongea maana tuache kulalamika kuhusu kiongozi, manunguniko. Watu wanatoa manunguniko sana kwenye, wanalalamika kuhusu kiongozi, yaani kama vile ndio ambaye anasababisha jambo hilo, lakini kwa hali kuwa imekuwa ngumu, lakini Mungu anasema ni majira, ni nyakati za majira zilizoachiliwa, na anasema hizi ni nyakati ambazo za majira.
Kwamba hali imekuwa ngumu
Kwa watu maana yake ni kutubu tu, uasi mtu ni kutubu, kuacha mambo ya uasi na kurudi kwenye position ya Mungu
na hapo vitu vitalegezwa sasa.
na vitu. Sasa Mungu yeye baada, kwa sababu Mungu ni Mungu wa rehema, kwa sababu siku zote zile nikaa naomba kuhusu, hata tokea jana nilikuwa hata usiku sijalala, mimi naomba kuhusu, Mungu ananiambia kuhusu kuomba rehema, nikaa naomba kuhusu rehema kwa ajili ya taifa na vitu vingine ambavyo Mungu alikuwa ananionyesha ambao anaokuja kwao, nikaa naomba kuhusu rehema. Kwa maana yake ni kuomba rehema mbele za Mungu. Mungu hata kama labda amegaflika vipi, lakini ni Mungu. Ukimrudi Mungu, Mungu na yeye husamehe. Kwa hiyo watu manake tukirudi kwenye nafasi, tukaacha yani ile nafasi, tumpatie Mungu nafasi yeye mwenyewe. Tusianze kunungunika, kwa sababu Mungu anachukia manunguniko. Umeelewa? Kwa sababu yeye Mungu anasema yeye ndiye aliyomweka. Isingekuwa yeye asingeweza kukalia kwenye kiti kile cha enzi. Yeye ndiye aliyeweza kumweka. Na kama aliyomweka anasema yeye humweka yule ambaye anayefanyaje? Anayemtaka. Kwa nini watu wanalalamika? Kwa nini watu wananungunika? Kwa nini watu wananena vibaya? Kwa tuache kuhusu maneno kunena vibaya, bali tumwelekeze nia zetu, tuelekeze kwa nani? Kwa Mungu. Na Mungu akanasema hivi, yeye mwenyewe anahitaji msaada. Simeelewa? Kwa ukimsaidia wewe kwa ajili ya maombi, ukiomba, taifa litasimama, litakuwa liko salama.
Sawa sawa. Nafikiri ujumbe sasa umefika. Umefika kwa kunyooka kabisa, kwa sababu kila kitu umekielezea kwa urefu na kwa upana, na nafikiri labda huo ujumbe sasa umeeleweka vilivyo. Sidhani kama kuna doubt yoyote kuhusiana na huo ujumbe kwa taifa. Sasa pia ukaniambia kuna ujumbe pia kwa makuhani. Huo nao umekaa vipi?
Kwa makuhani Mungu akana ananiambia kuwa akanaongea badala ya kunena neno, yani badala ya watumishi wa Mungu kunena neno lake, kuhubiri neno lake, bali wananena maneno ambayo ya watu wengine. Na hata Mungu anapokuwa ameokoa, ameponya, wanasema kuwa sio Mungu anayefanyaje, anayeponya, bali ni shetani. Ndio Mungu anauliza, je, yeye Mungu hana nguvu? Hana uwezo wa kuweza kuokoa? Hana uwezo wa kuweza kuponya? Mbona wanapoponya wanasema kuwa shetani ndio kafanyaje? Kaponya. Anapookoa mbona anasema kuwa shetani ndio kafanyaje? Kaokoa. Simeelewa? Ndio Mungu akasema hivi, nabii aliyokuwa na neno anene neno la Mungu, ila nabii aliyokuwa na ndoto anene ndoto zake. Na anasema hivi, mbona wanaposimama kwenye madhabahu wananena hadithi za kizee? Je, watawalisisha watoto wao hadithi za kizee? Kwa nini hawawalisishi watoto wao neno, bali wanawalisisha hadithi za kizee? Umeelewa?
Ukiwa na maana gani hizo hadithi?
Anaposema hadithi za kizee, Mungu anamaanisha yani ni sawa, ni kama vile unasema hadithi za kizee, maana yake hawawaambii makusudi ya Mungu, simenelewa, bali wanawaambia watoto wao au wanawajaza vitu ambavyo havifai ndani mwao. Yani kama Mungu anapolalamika anasema kuwa anapookoa wanasema kuwa sio yeye anaokoa, anapoponya wanasema kuwa anayeponya. Kwa hata Mungu anapotenda kwa watumishi wengine, wao wanasema kuwa huyo sio Mungu, bali watu wanatumia nguvu za giza, bali watu wanatumia uchawi.
Sasa Mungu anauliza, je, ina maana yeye Mungu hana uwezo wa kuponya? Yeye hana uwezo wa kuokoa? Kwa anaposema hadithi za kizee, Mungu anataka aweze watumishi wawaelezee watoto wao matendo yao, matendo ya Mungu makuu, sio kumuonesha kuwa Mungu yeye ni hafifu, hawezi kufanya kitu chochote, kuwa shetani ndio ana nguvu.
Okay. Kwa sasa hapo kuna maana yake ni kwamba wapo watumishi ambao hawatumii nguvu za Mungu, yani hawatumii, hawana imani ya Mungu, yani wanasimama tu madhabahuni na wanatumia hizo nguvu zingine za upande wa pili ambazo labda ni za giza au ni za nini, na wapo ambao wanamtumikia Mungu wa kweli na bado pia wanaambiwa wao wanafanya kinyume na Mungu, yani hata kama akiwa amemponya mtu bado pia anaambiwa kwamba ni ushirikina umefanyika ndani yake. Kwa hiyo Mungu amekasirika kutokana na hilo. Kwa hapo anaongea na wale ambao wanamfuata yeye sasa, au kwa wote kwa ujumla.
Mungu anaongea kwa wote. Umeelewa? Kwa sababu mimi Mungu alipokuwa ameniambia yeye anaongelea, kwa sababu unajua Mungu anasema anawajua walio kwake. Ndio anasema nabii aliyokuwa na neno anene neno. Umeelewa? Wewe kama Mungu amekuita, waambie watu makusudi ya Mungu. Usiwajaze sumu ndani mwao. Wewe waambie neno la Mungu ili watu yule Mungu halisi adhihirike kwao. Umeelewa? Yaani Mungu ajidhihirishe kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya watu. Umeelewa? Sasa hiyo kama kuna kazi ambayo kama kuna shetani anafanya hivi, si ndio? Sasa Mungu anauliza, je, yeye hana nguvu? Je, yeye hawezi kuokoa? Ina maana shetani yeye ndiye ambaye anayetawala. Ila maana yeye Mungu hawezi kuokoa, hawezi kuponya. Kwa hiyo Mungu anachomaanisha kuwa yeye yuko juu ya kila kitu. Ana uwezo kuponya, ana uwezo kuokoa, anaweza kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo kinachotakiwa na watumishi turudi kwenye direction. Yaani maana yake tunaongea kuhusu kanisa. Yaani kifupi maana yake kanisa limepoteza ule mwelekeo wa kimungu sasa hivi. Yaani kanisa haliko vizuri kanisa. Kwa hiyo maana yake kama kanisa inatakiwa lirudie kwenye nini? Kwenye mwelekeo ambao wa kimungu. Ili Mungu sasa aanze kukaa kwenye kanisa. Na kanisa likikaa vizuri, watumishi wakikaa vizuri, Mungu anasema hata mambo ya kitaifa, kwa sababu maana yake Mungu anapoongea anasema yeye Mungu huwatumia aliyowaweka viongozi. Kwa kiongozi ambao ni kuhani akiweza kusimama kwenye mstari ambao wa kimungu, yeye ataomba, akiomba hata kama kuna matatizo kwenye taifa, kwenye nchi, mambo yanafanyaje?
Anaisha.
Yanaisha. Ambapo hakuna amani, mambo yanafanyaje? Yanaisha. Ndio maana anasema hivi, kama kiongozi akijua kwenye, atajua majira kuwa maana yake tuko katika majira gani, nyakati gani ambazo za kuweza kufanya. Kwa hiyo ukishajua kama uko majira, wewe kazi yako unamuomba nani? Unamuomba Mungu. Kwa Mungu anachotaka iwe kanisa. Simeelewa? Kwa sababu kanisa likiwa limesimama vizuri, kila kitu kitakuwa kiko vizuri. Ila sasa kanisa likiweza kuwa likijisahau, mambo yote yanakuwa hayako vizuri.
Sawa sawa. Kwa hiyo huo ndio ujumbe sasa kwa makuhani kuhusiana na watu yani kanisa sasa lirudi kanisa
Kanisa liweze kurudi kwenye nafasi yake, uweze kuonekana.
na ukuu wa Mungu uonekane. Sawa sawa.
Yaani watu wasiafektiwe kwenye ufahamu kuwa kila kitu kinachofanyika ambacho Mungu anachoongea, kuwa kila kitu ambacho kinachofanyika kuwa ni shetani. Mungu anasema kwa nini wanampa shetani utukufu? Yeye hawezi. Je, yeye hawezi kuponya? Je, yeye hawezi kuokoa?
Kwa kumbe vile watu wanavyolalamika au labda wanavyozungumza kuhusiana bwana, pale hakuna nguvu ya Mungu, pale kuna ushetani tu. Kumbe vile ni wanamtukuza shetani bila kufahamu.
Ehe. Sasa je, ukisema kama yule hatumiwi na Mungu, una ushahidi gani? Sasa onesha basi anayetumiwa na Mungu. Kwa sababu mambo ya Mungu, Mungu ndiye anafanyaje? Anayejua. Hata kama leo mtu mwingine Mungu akianza kumtumia atasema kuwa ni nani? Ni shetani. Simelelo, hatasema kuwa ni Mungu. Kwa sababu Mungu anachohitaji anasema yule ambaye alio nabii aliyokuwa na neno na nene neno. Yule ambaye nabii aliyokuwa na ndoto aongee nini? Ndoto zake. Kwa hiyo anachotakikana wale watumishi wa kweli. Simelelo, Mungu anajua walio kwa kwake. Sababu Mungu anasema mimi nawajua walio wa kwangu. Simelelo, anawajua wewe wapi, yeye Mungu anawajua. Mimi siwezi kusema labda eti watu fulani. Simelelo, wala mimi sijapewa kuhusu labda vitu kama hivi. Mimi nimepewa kuhusu muweze kuongea watu wasimame kwenye nafasi ya nini? Ya Mungu.
Sasa Mungu yeye anawajua waliokuwa wa kwake.
Ehe.
Lakini sasa linakuja swala sasa kwamba waumini wao ni nani ambaye anamjua huyu ni wa Mungu na huyu si wa Mungu, japokuwa wapo wa Mungu na ambao sio wa Mungu. Kwa muumini ambaye yeye haelewi, ana matatizo, anazunguka huku na huku, amekuwa akihangaika kwa miaka mingi, kumjua huyu ni wa Mungu na huyu si wa Mungu, kipi kinatakiwa kifanyike hapo? Maana Mungu tayari anawajua. Mimi mtumishi wa kawaida ni ngumu sana kufahamu kwamba pale na pale na pale na pale, pale panafaa, pale hapafai.
Ashukuriwe Mungu. Neno la Mungu nasema hawa wanaongozwa na Roho ni wana wa Mungu. Ukiwa umekaa vizuri na Mungu, yaani haijalishi wewe ni mshirika, haijalishi wewe ni kuhani, utaelewa tu. Yaani huwezi ukachanganya falme ya giza vikawa viko pamoja. Yaani kama mtu yuko sahihi utajua tu kama huyu yuko, yaani ukiwa ni muumini wa kawaida utaelewa tu. Simeelewa? Sasa kinachofanyika watu wamepoteza direction ya Mungu. Simeelewa? Badala ya kumtafuta Mungu halisi wanatafuta vitu vya mwilini. Yesu anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtafanyaje? Mtazidishiwa. Sasa watu wanataka kuhusu vitu vya Mungu, simeelewa, ila hawamtaki nani? Mungu. Sasa Mungu hawezi kudhihirika. Sasa ukitaka ile maana yako kuweza kujua mambo ya roho, lazima kwanza umtake Mungu. Ukae vizuri na Mungu, ukae vizuri na Mungu utajua. Hata kama kuna mtu mwingine ambaye labda uko sahihi, labda mtumishi uko sahihi, utaelewa. Huwezi kwenda ambako hapako sahihi. Simeelewa? Ila sasa kama ukwepo hauko, Mungu mwenyewe umeshampoteza, utafanya vitu vingine ambavyo sivyo. Mara utaenda huku, utaenda hivi. Simeelewa? Kwa sababu wewe mwenyewe umepoteza nini? Direction. Mungu hatafuti kwa watu, Mungu anakaa ndani mwa mtu. Yaani haijalishi wewe ni mshirika, simeelewa? Mungu hapatikani kwa nabii wala Mungu hapatikani kwa kuhani. Simeelewa? Mungu anapatikana ndani mwako, kwa sababu Yesu alisema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Sasa kinachokuwa na kuja tatizo, wewe mshiriki unakuwa umeshampoteza Mungu. Ukishampoteza Mungu sasa unamtafuta Mungu yuko ambaye yuko kwa yule mtu. Simeelewa? Yuko kwa yule mtumishi. Sasa kama ukiwa unamtafuta yule Mungu ambaye yuko kwa yule mtumishi na wewe ukiwa umempoteza ndani mwako, unakuwa ni vitu ambavyo viko tofauti. Simeelewa? Sasa kwanza connect wewe mwenyewe na Mungu. Uwe na mahusiano mazuri na nini? Na Mungu. Sasa ukikutana na mtumishi ambaye ukopo na Mungu, sasa ndio unakuta sasa unalelewa, unakuwa vizuri nini? Kiroho. Na unapata ufahamu wa kiroho, lakini wewe mwenyewe kama manake mambo ya Mungu hayamo ndani mwako, utampata Mungu kweli? Na wakati wewe kule pengine umeenda, si kwamba unamhitaji Mungu, unahitaji vitu vya Mungu.
Ni ngumu
Si kwamba mnapomaanisha vitu vya Mungu, yani maana yake mimi nataka unifanyie, ila mimi sikutaki. Ukishanifanyia mimi sina time na wewe. Simeelewa? Nataka uniponye, simeelewa? Ila sasa ukishaniponya mimi sina time na wewe. Nataka unipe pesa, ila sasa ukishanipa pesa mimi sina time na wewe. Kwa hiyo wewe unahitaji Mungu afanye kitu, lakini wewe hutaki, yani hutaki, yani Mungu akae ndani mwako.
kumfanyia.
Yaani wokovu halisi hutaki. Sibena. Sasa makuhani wakiweza kusimama kwenye kweli ya Mungu, Mungu atajidhihirisha.
Sawa sawa. Kwa hiyo watu inabidi wamtake Mungu kwanza kabla hawajataka vitu vyake.
Ehe. Ehe. Simelelewa. Wasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Ndio maana hata Yesu akasema utafute kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake yote, na hayo mengineyo mtafanyaje? Hayo tunasema ni marupurupu. Lakini kitu kikubwa kwanza ni mahusiano, kukaa vizuri na Mungu, kuacha vitu ambavyo havimpendezi Mungu, maasi. Simenelewa? Unajua hata kwenye Biblia watu ambao wanachanganya, sio kila kitu ambacho kinachoendelea kwenye Biblia kinamhusu mtu. Simenelewa? Mungu anaposema kuwa niiteni, simenelewa, ombeni, maana yake ni wale ambao ni watu wa kwake. Yaani sasa wewe uko na mtoto wako mwingine ni mtii na mwingine sio mtii. Simenelewa? Sasa Mungu anachotaka, anataka kwanza unapomwita, je, una mahusiano gani? Ndio maana maombi. Simenelewa? Maombi ya watakatifu ndio manukato mbele za Mungu. Maombi ya wenye dhambi ni chukizo mbele za nani? Za Mungu. Kabla hujamwendea Mungu, kabla hujataka kitu kwa Mungu, angalia, je, uhusiano wako ukoje? Huwezi kusema wewe unamwomba Mungu, Mungu afanye jambo fulani, alafu kitoka unaenda kwenye uzinzi, unaenda kwenye uongo, unaenda kwenye vitu. Sasa huyo ni Mungu gani ambao? Sasa ndio pale inapokuja kuna tofautiana, kumbe wewe humtumikii Mungu halisi au humwabudu Mungu na uasi. Mungu ni mtakatifu, anasema iweni watakatifu kwa sababu
Nafikiri sasa hapo kila kitu kiko clear. Ujumbe umefika kwa taifa, lakini pia ujumbe umefika sasa kwa makuhani, ujumbe umefika pia hata kwa watumishi na raia wa kawaida wote ambao Wameweza kusikiliza kipindi hichi na kuna elimu labda wameweza kuipata pia kutokana na maneno yako na yote ambayo umetuambia hapa. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa hilo, lakini pia nikusihi tu uendelee kuwa na moyo kama huo, pia kuendelea kutoa elimu pia, kufanyia watu maombi, kumtumikia Mungu pia na vyote ambavyo unafanya vinavyompendeza Mungu. Kwa hiyo nikusihi katika hilo na nikupongeze na nikushukuru kwa muda wako na nikushukuru pia kwa kunikaribisha vizuri hapa. Asante sana.
Amina, barikiwa, karibu.
Amina.
Karibu sana.
Asante sana.